Kutoka nchini Kenya, mmoja kati ya wafanyabiashara maarufu na tunafahamu sote kwamba alikuwa ni mke wa ama ni girlfriend wa Ben Pol, Ben Pizzi, namzungumzia Anerlisa kutoka hapa moja kwa moja maeneo ya airport jijini Dar es Salaam akidrop hapa kutoka nchini Kenya, na tutaweza kupiga naye story, kuzungumza naye mawili matatu kuhusiana na kitu ambacho kimemfanya aweze kufika hapa Bongo Tanzania. Na Anerlisa yupo na rafiki yake na by the way ndo amesha drop hapa airport, na tuweze kupiga naye story mawili matatu kuhusiana na kitu ambacho pia kimeweza kumfikisha hapa nchini Tanzania. Anerlisa tayari ameshatua kwenye ardhi ya Tanzania. Unataka kujua kitu gani ambacho kimeweza kumweka hapa? Fuatilia vizuri sana exclusive yetu nzuri pamoja na Anerlisa ambaye ana drop sasa hapa maeneo ya airport, akijaribu kupita hapa mlangoni akipiga story na mwenyeji wake, na taweza kuzungumza naye muda sio mrefu.
Rudi nyuma Katunzi. Yo, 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 man, what's up? You good?
I'm good.
Karibu sana Tanzania.
Asante.
Mara nyingine tena ni kwa sababu ya issue ya kazi ama issue binafsi?
Asante.
Umekuja kwa sababu ya
Nimekuja vitu viwili. I'm not good with Swahili, by the way.
Okay, changanya.
Vitu viwili nimekuja kwa sababu ni nimewin, I mean nimenominatiwa for award and then Havoc waliniambia that they wanted me tonight, wakaniomba nikuje, so nikasema sawa.
Okay. Unasema kuja kwa appearance ya Havoc na hiyo issue ya tuzo.
Yes.
Tuzo ulikuwa uko kipengele gani na unachuana na kina nani ile?
Most promising business lady in Africa.
Okay.
Yeah.
Hongera kwa biashara ambazo unafanya.
Asante, asante, asante.
Mkumbushe Mtanzania tofauti na biashara maji ambayo anaifahamu, ni biashara gani nyingine ambazo unajihusisha nazo? Okay.
Oh, najihusisha na I'm a marketer in Keroche Breweries. Alafu me, I'm the CEO of Neuro Company Limited.
Okay.
Yeah.
Sawa, wengine watahisi kuona Tanzania labda umekuja kusolve au kumalizia ile michongo ya ile issue ya ndoa ambayo ilikuwa imeenda hewani sana kwamba mmeachana na Ben Pol, labda ndio wajua umekuja kufuatilia talaka zako.
Sitaki kuongelea hiyo.
Nataka kuongelea.
Yeah.
Lakini
Sawa, lakini kidogo tu imefikia wapi? Kwa sababu nakumbuka uliandika kuhusiana na masuala ya divorce and stuff. Imefikia wapi?
Kweli siwezi taka kuongelea hiyo.
Okay. Wewe na yeye nani aliwahi kudai talaka?
Ningependa kuongea mengi lakini for now na kwa sababu ya heshima yangu na familia yangu ningependa siongelee hiyo.
Okay.
Yeah.
Okay, lakini watu wamemsikia Ben Pol amefanya interview na au pia uliona kile ambacho alikizungumza.
Umeshafanikisha?
At least wasikie kidogo kutoka kwako.
I understand. Lakini unajua kitu moja watu ambao hawafahamu ni that ndoa si kitu ambacho sio kama mahusiano of like normal relationship. Ndoa ni ambacho inastahiliwa kuwa respected. Hawezi enda kuropoka about ndoa, nimefanya hivi na hivi na hivi na hivi. So the best thing ni kuheshimu ndoa na usiongee about ndoa.
So do you think Ben alikosea kuongea?
Kikweli, yeah.
Alikosea.
Alikosea.
Yes.
Ulijisikiaje baada ya kuona zile interviews?
Unajua tulienda hizi mafundisho ya kanisa na tuliambiwa that don't talk about ndoa, about what happens after that. Kama mmeachana, muachane, but kuongelea about it was a bit too much.
Okay.
Yeah.
By the way, tuliona Ben Pol alipublish baadhi ya picha ambazo pia zilikuwa zinamuonyesha kama amebadilisha dini na akawa Muislamu. Tukawa tumehisi kwamba Anerlisa na Ben Pol amebadilisha dini. Ni kweli Ben Pol alibadilisha dini na kwako ikoje?
Alibadilisha alafu after 2 weeks akabadilisha kuwa Mkristo.
No. Wewe ni Muislamu ama ni Mkristo?
Mkristo.
Ndoa yenu mlifunga Kikristo?
Kristo, yeah.
Yeah, sasa.
Ilikuwaje baada ya kuona ile amebadilisha dini kwenda Muislamu? Kwako wewe?
Mwenyewe nilishangaa. Da.
Uliona kama ni msaliti labda kwa namna moja ama nyingine?
Naweza say, naweza taka kuongea vitu vingi lakini because of my family and my image naongelea, sitaki also kudhalilisha mtu, nataka tu kuachia hapo.
Okay, sawa, lakini tuongee kawaida. Do you regret, unajutia kuachana na Ben Pol?
Hapana, siwezi.
Unajutia kuwa naye kwenye mahusiano?
Sijutia, unajua everything is a lesson. So kila kitu is a lesson and Watu wakiachana, then you move on.
Watu wanaamini wewe ulikuwa unatumia hela nyingi sana kwa ajili ya kulibeba lile penzi. Hata zile bata mlizokuwa mnakula nilikuwa ni fedha yako wewe ya mfukoni. Ni vitu ambavyo ukivisikia kwako unaweza kuviongeleaje au kujibu nini?
No comment.
Okay, Bena, swali moja na ni moja ya watu ambao umepokea DM nyingi sana, moja ambayo tumeona ya Harmonize. Unaongeleaje hicho DM ya Harmonize ulikutana nayo na ulichukuliaje?
Harmonize nini?
DM kutaka kimahusiano, mastaa wa kibongo, please.
By the way, Ben aliongea kwamba Harmonize na wengine.
Okay, yeah. Unajua Harmonize is my friend na watu wengi ni my friends here. By the way, wasanii wengi wana DM na waongelesha, lakini no, hakuna mtu amewahi nikatia like they want to be in a mahusiano with me. All of them wanataka tu biashara.
Okay, Harmonize ilikuwa biashara gani?
Hata Ommy Dimpoz pia.
Wote. Yeah.
Harmonize ilikuwa biashara gani?
Ommy Dimpoz kwanza ni best friend ya my neighbor Joho.
Okay.
Jo.
Sasa inasemekana hata ulivyokuja Tanzania ulionana na Ommy Dimpoz, kitu ambacho kilimkera Ben.
Amna
Kweli?
Okay, mimi nataka kujua Harmonize ilikuwa mnataka kuongelea biashara gani na ilikuwaje?
kitu kama hicho.
Na alikuwa anataka nini?
Alikuwa anataka kuwa ambassador of my business.
Yeye ndo alikuwa anataka akakuapproach.
Yeah, of course, yeah.
Okay.
And then also Harmonize is a big artist here, so why not?
Ikawaje?
Tuliona pia na Alikiba alikudm, nilikuwa nazungumza naye pia biashara hapo.
Alikiba is my friend for long, hata before Ben.
Okay.
So namjua for a long time. Yeah.
Lakini hamna kitu yoyote kwa sababu hizo ndo zinaelezwa sana.
No, come on. Alikiba is married.
Mimi nataka kujua conclusion ya wewe na Harmonize kuhusu biashara ilifikia wapi?
Siwezi, unajua Harmonize is a very private person, so siwezi kuongelea about that.
So tunategemea vitu vizuri vinakuja.
Of course.
Sawa. Mi nina mawili.
Why not?
Moja wapo ni kuhusiana na muonekano wako ulibadilika. Watu wakasema umejipunguza, umeenda kufanya surgery na nini. Hebu tuambie hiyo ilikuwaje?
Lazima mtu ajibadilishe kwa sababu unene sio the best thing. So lazima, yeah.
Upungue. So umefanya surgery?
Sijafanya surgery.
Umetumia tu mazoezi na vyakula.
Mazoezi and all that, and kula vizuri.
Sawa, artist watano wa kibongo bongo ambao unawakubali ni nani na nani?
Alikiba, Harmonize, Marioo,
Ehe. Ehe. Ehe.
Nandy,
Okay.
who's this person? Good Luck.
Gospel.
Yeah, good also. Mbosso na Wise.
Okay. Why not
Mbona Ben Paul hayupo, Ben Paul hayupo kwenye list kwa nini?
Da. Hebu tuende by the Sorry, I have to go.
Sawa.
Swali la mwisho, swali la mwisho.
Yeah.
Hivi ni kweli unaogopa comments za wabongo? Ndio maana jana ukafunga ukurasa wako, ukafunga ndani ya maoni.
Wajua bongo. Siwezi ongea hiyo. Yeah, siwezi ongea hiyo.
Ukafunga ndani ya maoni.
Siwezi ongea hiyo.
Kweli?
Yeah, siwezi ongea hiyo.
Sio Ommy Dimpoz unaizungumziaje?
Nini?
Alichokiposti Ben kumwambia Ommy Dimpoz kwamba una kizazi, sio kizazi una.
Sielewi nini alipost about. Sielewi, Ommy Dimpoz is my friend, so that's all.
Okay, so baada ya break up na Ben Paul na nini, uko kwenye mahusiano maybe sasa hivi labda?
Ah, siwezi ongelea hiyo.
Eh?
Siwezi ongelea hiyo.
Una mpango gani kuingia tena kwenye mahusiano?
Of course, you have to go move on, you have to move on.
Unapenda eh? Unapenda labda next time udate labda na mtu wa Tanzania au unataka kurudi
No, back to Kenya. Sorry.
Kweli?
Yeah.
Hutaki kabisa wa Tanzania.
Mm-mm.
Kwa nini? Ni kwamba Ben Paul ndo amekudisappoint mpaka wa Tanzania unatubeza kiasi hicho?
The culture and that's all. Anyway, let me go. Where's the car?
Gari kwa wapi?